Hello and welcome to our today's program. As always, I'm your host Jal Musumba, and today I have a very sad story, very painful. I've listened to it and indeed it is such a sad story. My guest today, she's called Wangari. Wangari doesn't know her extended family. And this means when her mom passed on, she never disclosed to her where her extended family is. And up to date, Wangari's mother is still in the mortuary and she doesn't know where to dispose her mom or how she will manage to process her body. So this is such a painful story that I request you people that where necessary, we can support and make Wangari's mom rest in peace. At the same time, remember, Wangari is still a very young girl who has been left with a burden to take care of her four siblings. So that also calls for help. So I will allow her to share her story, but I'll still request you guys to stand in and support her. And for those who had requested to be hosted here, definitely I get back to you. And for those one who wish to be hosted still, hit my social handle. So let me give her space and allow her to share her story. So let's get it. Wangari, mambo, uko sawa?
Poa.
Mbona umeboeka hivi?
Hakuna.
Uko sawa? Jitambulishe, tuambie we ni nani, umelelewa wapi, maisha yako yamekuwa maisha aina gani na ni nini kilifanyika kwa mami?
Kwa majina ni Joyce Wangari, tunaishi Kahawa West, tumezaliwa wanne. Kenye kilianzianga kwa maisha yangu, nilikuwa class 4, mamangu hawakuwa wanasikizana na wazazi wao. Sasa kulibidingi sisi atuchukue tuende tukaishi na huko na yeye, but mamangu alikujanga akachange. Kuchange akaanza kukunywa pombe, anakunywa pombe, anaenda analala na huko, lakini hiyo siku alikuwa anakunywa hizi pombe za chupa. Lakini kulifika mahali akaanzia kukunywa hii.
Nini ilifanya akaanza kukunywa pombe? Lakini nataka tu Wangari, nataka tuambie tu, tutolee tu moja kwa moja, umezaliwa wangapi, maisha yenyewe yamekuwa maisha gani? Alafu watoto wenyu wengine wako wapi? Dadi alienda wapi?
Mimi daddy simjui, si tumezaliwa wanne. Kijana mmoja, wasichana watatu. Kenye kilifanyikianga mamangu, kuna siku nilisikianga kukangu akipiga simu, akamwambia, "Shiro, umeamua kutesa hawa watoto hivyo?" Kamuuliza juu ya nini? Sasa juu uliniongeleshanga vibaya, mimi sitawahi rudi na huko na msiwahi kuja kuona watoto wangu. Akamwambia, "We Shiro, hautawahi furahia kwa maisha yako yote, utaishi tu kuteseka." Na kuanzia hapo mamangu akaanza kukunywa hizi pombe.
Huyo ni babu ndiye alimwambiaka? Babake mzazi.
Babake mzazi. Sasa mamangu kwa hizo makasiriko, sasa saa zingine tulikuwa tunaenda kumuongelesha, anatuchapa. Hadi kuna siku alikuwa ameshika brother yangu anataka kumnyonga amuue. Nikamuuliza, mbona unafanya hivyo? Akaniambia, "Wewe unajua nyinyi watoto huwa mnatuma maisha yangu ikuwe mzito." Nikamuuliza juu ya nini? Sasa nasikia venye nimeongeleshwa na hiyo nasikianga ukiambiwa hivyo ni curse. Nikamwambia hapana, usishike, enda uambie kukaa pole basi. Akaniambia nisikuone karibu na mimi, toka hapa. Sasa mamangu kukaa nikaona ametoka nje na alitoka na mtungi ya gas. Akaenda akauza. Lakini kuenda na huko kwa barabara, tukaenda tukampata kuwa mlevi. Alafu zile pombe alikuwa anakunywa, sasa hakuwa amekunywa hiyo. Alikuwa amekunywa ingine inaitwangwa mung'ari. Hii mung'ari.
Alikuwa amekunywa?
Sasa sisi tukamwambia iko wapi gas, akatuambia msiniulize, kwani nyinyi mlinunua? Tukamwambia ni sawa. Tukamwambia sisi tumeenda home. Sasa mamangu alianza kuchange tu pole pole. Anakunywa hiyo pombe, anaenda saa zingine tunakuja tunamuitisha chakula, tunamuuliza, "Ma, iko wapi chakula?" Anatuambia mi sina, mnataka nimtolee wapi? Hadi saa zingine alikuwa anatuambia si mchukue kisu mkuje mnichinje mnikule, mniweke chumvi. Tunamwambia ni sawa. Lakini kuna siku ilifikanga mimi nikaona juu mimi ndio mkubwa kwetu, hao watu wengine yani wao ndio wanateseka sana. Siku moja mamangu akakuja, nikamwambia basi mama, si unisaidie soo moja Niendeange melon Githurai nikujange niuze. Akaniambia saa hizi sina pesa but nitakutafutia.
Na ni nini ilifanyanga babu aongeleshe hivyo mama?
Sasa alikuwa anakunywa pombe, anaenda analala na huko, yani hakuwa anakuja home. Yani ati alikuwa anasema mamangu anakuanga tu maraya. Sasa ndio alimuongeleshanga hivyo. Sasa mimi mamangu akaniambia sina pesa but kesho nitakupea. But mamangu hakunipeanga. Lakini alikujanga akiwa mlevi, nikaona ako na pesa. Sasa mimi hizo pesa nikachukua so moja, hizo zingine juu alikuwanga na 400, tukanunua supper tukakula. Hii asubuhi ingine mimi nikaendeanga melon, nikakuja nikaanza kuuza huko hizo area za kwetu. Sasa mimi nauza kila siku, naenda natafuta chakula nawapikia, hawako wanaenda shule. Nawaambia nyinyi hadi nyinyi juu nyinyi ni wakubwa kidogo, mnaenda mnatafuta ndikwa. Mnaenda mnauza mnapata hadi nyinyi
Ndikwa ni nini?
mishumari zenye mbaya zenye watu huwa wanatupa, machupa, makaton, hizo. Nyinyi mnaenda mnaokota, mnaenda mnauza, mnapata zenyu zingine za kuongezea kwa hizi niko nazo. Juu brother yangu alikuwa mkubwa kiasi, sasa yeye alikuwa anawashika mkono wote, anaenda na wao. Sasa mimi hizo harakati za kuuza, naenda nauzia watu melon, but kuna mwanaume mmoja alikuwa ananinunulianga melon kila siku. Huyo mwanaume nilienda kumuuzia melon siku moja. Kwenda kumuuzia akaniambia sina pesa hapa, sina pesa kwa cash, niko na pesa kwa simu. Nikamwambia basi si ulete simu nikuwekee namba unitumie basi. Akaniambia hapana, ingia kwa nyumba nikutumie pesa. Nikamwambia hapana, si ukuje na simu juu nataka kwenda kuuza. Akaniambia kama hutaki pesa we enda. Juu alikuwa amechukuanga melon nne, mimi nikaona wacha niingie anipe basi hizo pesa. But kuingia huyo mwanaume aliekanga melon chini na akaweka simu kando. Nikamwambia basi unitumie hizo pesa, mimi nataka kuenda, si unaona sijamalizia kuuza melon zangu. Akaniambia hapana, wewe ni msichana mrembo but unajizeekesha, yaani unakaa tu shosho mzee. Yaani maisha yako mimi nataka kukutengenezea. Nikamuuliza kiaje? Akaniambia wewe utakuwa unakuja huku tunalala na wewe nakupea pesa. Mi kwanza nilikataanga, nikamwambia mi sitaki pesa zako, mi natoa kazi yangu hii ya kuuza. Akaniambia hapana, hii huwezi kuweka ile maisha unataka. Wacha kuzurushanga hizi vitu, mi nitakutengeneza. Nikamwambia hapana. Akaniambianga kama basi hutaki stori zangu wewe enda. Nikamwambia basi unitumie pesa basi mi niende. Akaniambia hapana. Sasa alinishikanga, yani alinishikanga cha nguvu, akanitoa nguo na tukalala na yeye. Kuanzia hapo mi sikuambia mtu, mi nilinyamaza, mi nikaenda tu home, nikapikia watoto, but ile uchungu bado nilikuwa nayo. Sasa mi nikanyamaza, nikaona juu huyo mwanaume already ashaniharibia maisha yangu, wacha niitikie venye alikuwa ananiambia. Sasa mi huyo mwanaume nilikuwa naenda kwake, nalala na yeye, zile pesa ako nazo ananipea either 50, 30 ama ni mbao ananipea. But kuna siku ilifikanga, kuna mwanamke alikuwanga kwa hiyo plot. Akaniambia we msichana, nini unakuja kufanya kwa huyu mwanaume na ako na bibi? Nikamwambia hapana, mimi sijui ama ako na bibi, mimi nakuja tu kumuuzia melon. Na huyo mwanamke akataka, yani akamalizianga hizo story. Sasa mimi kukaa kaa nakuja kwa huyo mwanaume tunalala na yeye, ananipea zile pesa atanipea, mimi narudi home. But kuna siku ilifikanga, unajua nilisikia mtu akiumwa, niko na 12.
Hapo ulikuwa na miaka ngapi hivi?
Nikasikianga mtu akiumwa na kichwa ama asikie kutapika anakuwa na mimba. Sasa mimi nilikuwa naumwa na kichwa. Nikaenda nikaambia huyo mwanaume, mimi nasikia ni kama niko na mimba. Ile kitu alifanya alinirukanga akaniambia wewe mimi sikujui na utoke hapa karibu na mimi. Nikamwambia basi kama umekataa juu mimi nakujua, acha niendee wazazi wangu nikuje niwalete hadi hapa. Akaniambia basi usifanye hivyo, mimi nitakwambia venye hiyo mimba itatoka. Huyo mwanaume alinipeanga 20 bob. Akaniambia enda kwa duka useme red rat.
Na juu mimi sikuwa najua ni ya nini, mimi niliendea tu kwa duka nikakuja nikamwambia ndio hii. Kaniambia hii, alinipeanga hadi pesa za chai. Kaniambia enda upike chai, alafu hiyo dawa uweke hapo uweke kwa hiyo chai. Na usijaribu kuambia mtu yoyote. Kwa hiyo chai yote mkunywe nyinyi wote na wache. Nikamwambia sasa hao wengine sio wagonjwa, mimi ndio mgonjwa. Akaniambia hapana, wacha mkunywe nyinyi wote. Nikamwambia ni sawa. Mimi nikaenda nikaweka kwa chai na kwenda kutupa hiyo pepa. Kuna anti yangu alikuanga hapo nje. Akaniambia yaani uko na pesa na watoto wenyu wanateta tu njaa. Nikamwambia hapana, mimi sina pesa. Na hizo zenye umeshika? Nikamwambia hapana, hizi sio pesa. Hiyo anti yangu alikimbia akanishika. Unaona ile mkono ilikuwa tu na hiyo pepa juu nilikuwa naenda kuitupa. Akanishika, akaniambia si upe watoto wenyu hii pesa waende kenye watakula. Nikamwambia hapana, hii sio pesa. Akaniambia basi wacha nione. Nikamwambia hapana, mimi siachilii. Sasa anti yangu aling'ang'ananga na mimi akaacha ametoa hiyo pepa. Akaniambia hii pepa nini unafanya nayo? Nikamwambia hii pepa mimi nimeokota kwa nyumba, nilikuwa naenda kuitupa. Akaniambia hapana, hii pepa juu tunakaanga huko mimi sijawahi ona juu ya nini. Akaniambia kuna kitu ambayo inaendelea juu siku hizi sikuoni vizuri. Nikamwambia hapana, mimi pia nimeokota kwa nyumba, labda ni mtoto alikuwa ameleta. Lakini alininusianga mkono akasikia hiyo harufu ya hiyo dawa. Akanishikanga, lakini kwenda kunishika mimi nilitorokanga. Mimi nikatoroka mbio, lakini akaambia wanaume wawili, endeni mkimbishe ule mumlete. Hao wanaume wakanikimbisha, wakaenda wakanishika na wakanirudisha. Akaita mamangu na watu wengine walikuanga hapo nje. Kitu yenye kwanza walifanyanga, walichukuanga maziwa wakanipea.
Na mlikuwa mshakunywa?
Mi tu peke yangu nilikuwa nishakunywa, lakini hao wengine hawakuwa wamekunywa. Sasa mi wakanipeanga hiyo maziwa na sasa wakaanzia kunichapa, wakaniambia mbona ulikuwa unataka kujiua? Mimi nikamwambia hapana, mimi sikuwa nataka kujiua. Mimi nilikuwa nasikia naumwa na kichwa, sasa nikasema nikunywe hii dawa. Akaniambia hii dawa ushaisikia iko imeachisha kuumwa na kichwa? Akaniuliza kwanza hii dawa umeweka wapi na wapi? Nikamwambia hapana, mimi nimeweka tu kwa chai yangu. Sasa mamangu akakimbia mbio akaenda akanusia hiyo chai, akasikia iko na hiyo dawa. Sasa walichukuanga viboko wakanichapa wakiwa wawili, wakaniambia lazima niseme ukweli. Sasa mimi walinichapanga wakanichapa hadi nikasema ukweli. Nikasema kuna mwanaume nilikuwa naenda kwake nalala na yeye, ananipea pesa, na ndio nilikuwa naona hata kama siendei Melo hatukuwa tunakosa chakula. Akaniambia mbona ulikuwa unafanya hivyo? Sasa ulikuwa unataka kuua watoto wenyu wote wa nini? Nikamwambia hapana, mimi hakuna mtu nilikuwa nimetarajia kuua. Akaniambia twende unionyeshe huyo mwanaume. Mimi nikaenda nikaonyesha, huyo mwanaume akaanza kuruka. Pata akaambiwa hawataongelea hapo. Walinipelekanga post. Sasa kwenda hapo post, wakatuambianga endeni mchukue hiyo chai iko kwa nyumba, muweke kwa chupa mniletee. Wakaenda wakaweka kwa chupa wakakuja nayo hapo. Tukaambiwa chukueni hii chai mkuwa wote wanne muende Kahawa West Police Station. Sasa mimi tukaenda nayo, au polisi wakaenda wakaniuliza mbona iliendelea.
Ukaelezea.
Mimi nikawaelezea. But huyo polisi wakaniambianga, unaona watoto wenyu wote wangekufa, ungestakiwa kuua na huyo angestakiwa kulala na wewe akiwa mdogo. Sasa ungefungwa miaka mingi kuliko huyu. Nikamwambia mimi sikuwa nimetarajia kuua mtu. Walinichukuanga mimi na mamangu, wakaenda wakanipeleka hosi Kasarani. Nikaenda nikapimwa, nikaonekana yani sikuwa mbaya, but kuna dawa nilipeangwa, nikaambiwa hii usiku na jioni ukuwe unameza. Nikauliza ni dawa gani hizo? Kaniambia hapana, wewe enda ukunywange si utapona. Sasa mimi kuulizia mama yangu hizi dawa ni za nini, alikuwa kwanza akaniambia zinakaa za HIV. Nikamwambia ai, mimi sina HIV. Akaniambia wewe turudi huko kwa polisi watakuambia ni za nini. Au polisi kwenda kuuliza, mimi waliniambia mimi nisiwaulize. Si tuwape hiyo barua tumepewa huko Kasarani huko hosi. Sisi afu tuende home kesho hii ingine tukuje bado hapo.
Tukaendanga home, bado nilikuwa nauliza mamangu hizo dawa ni za nini. Mamangu alikuwa ananiambia tu kitu moja, ananiambia hizi ni za HIV. Sasa mi kuna dawa nilishikanga kwa hivi mkono, nikaenda nikauliza anti yangu hizi dawa ni za nini. Akaniambia hizi dawa zinakaa za HIV bado. Nikajua kumbe mimi hadi nishagonjeka. Sasa hiyo time mimi nilijaribu yani tuseme nilienda mahali kwa lami, nikasimama. Nikasema mimi naweza jigongesha gari. But kwenda kujigongesha gari nikasema ai, hapana, mimi nikarudingi home. Mimi nikarudi home, mimi tukakula tukalala. The next day tukaenda tukachukuliwa na hao polisi tukapelekwa sasa Kasarani kwa polisi. Tukaenda wakatuambia huyu mwanaume atafungwa miaka 6 na sisi wenyewe ndio tutakuita. Si tukamalizanga hiyo kesi tukarudingi home. But kwenda kurudi home, kufika tu hivyo kwa mlango, mamangu akaniambia wewe chukua mzigo zako na nguo zako uende na nisiwahi kuona karibu na mimi. Nikamuuliza mbona unanifukuza? Akaniambia wewe umeniharibia jina yangu yote, yaani msichana wa miaka 12 ashajuana na wanaume already. Nikamwambia haikuwa kutaka kwangu, mimi nilikuwa natafutia watoto wetu chakula. Akaniambia mimi hadi hizo chakula zako sizitaki, wewe ende ukaange na huko. Nikajaribu kumbembeleza mamangu, but hakusikianga. Mimi nikachukua nguo zangu nikaenda nazo kwa mahali kuna penye watu wenye huwa nalala nje, nikaenda. Sasa mimi nikaona wacha nikaange na hawa watu.
Na wakati huo anti yako hata kuzungumza ama kufanya kitu yote?
Hakufanya kitu yoyote. Yaani alikuwa ananiangalia tu. Sasa mimi nikaenda kwa hao watu, kaniambia sasa sisi hadi sisi tulionanga hii maisha ndio poa, hatujai kosa chakula, huwa tunakaa vizuri na kila kitu huwa tunapata. Nikamwambia basi mimi ni sawa, wacha niwajoin. Sasa mimi tukakaanga na yeye hapo kama miezi 2-3, but kuna mwanaume nilirudingi tukapatana na yeye. Huyo mwanaume akaniambia wewe ni msichana mzuri, unaonekana juu umezoea hii maisha, wacha mimi nikuchukue niende nikukalishe mahali utakuwa ukioga kila siku na hutaikosa kitu. Sasa mimi nikaitikia. Nikamwambia basi tuende. Huyo mwanaume tulienda tukakaa na yeye mwaka mmoja. Mwaka mmoja tu. Sasa huyo mwanaume kenye mimi nilikuwa nasikia akisema, alikuwa anasema akili zangu bado ati ni za mtoto. Yaani mimi siwezi mwambia kitu asikie. Sasa namuuliza akili zangu ni za mtoto aje na kila kitu ukiniachia pesa naweza kununua. Akaniambia mimi hatuwezi kaanisha na mtoto. Mimi hadi yule mwanaume alifungangwa naona pia mimi kuna mahali itafika nianzie kutafutwa. Nikamwambia mimi nikisimama na wewe huwezi tafutwa. Juu mama yangu ndiye alinifukuzanga home. Akaniambia mimi hapana, wewe enda kwenyu.
Na alikuwa akikuongelesha hivyo mambo ambayo yalikufanyika, ulikuwa umemweleza ama alikuwa ni mtu hapo karibu?
Mimi nilinyamazanga tu.
Alijuaje kama huyo mwanaume wa kwanza alikuwa amefungwa?
Sasa unajua ako na marafiki huko nje, alafu unajua tulikuwa tunatembea tembea na yeye kidogo.
Oh.
Sasa ni watu walimwambia, akamwambia huyo msichana kuna mwanaume ako jela juu yake. Hadi saa hizi ukienda na huko, unaona huko Kamae, ukiulizia utaambiwa. Sasa mimi huyo mwanaume akanifukuzanga, nikamuuliza sasa unanifukuza tena niende wapi? Akaniambia wewe rudi kwa mama yako ama urudi penye tulipatananga, mimi sina haja na wewe. Nikajaribu kumbembeleza, akaniambia hapana.
Na wakati huo bado uko na mimba?
Sikuwa na mimba.
Uko na mimba?
Sikuwa na mimba. Sasa mimi nikachukua bado nguo zangu. Kwenda kurudi hapo penye sasa kwa hao watu, nikaona hapana. Nikaona juu nimekaa kabla sijaona watoto wetu, mamangu. Sasa niende niwasalimie kidogo. Sasa mimi kuenda home nikapata, yaani nilipatanga brother zangu na sister zangu wakuwa wamekaa tu hapo nje. Nikaulizanga madhe ako wapi? Kaniambia siku hizi mum hadi hatujuangi stori zake ni gani. Nikamuuliza juu ya nini? Mama hakujali na hatuleteangi chakula. Chakula huwa tunapewa na huyu neighbor wetu. Nikamwambia mbona anafanya hivyo na anaona bado wewe ni nyinyi ni wadogo. Shule akasema bado hajai tupeleka.
Bado sisi tunakaanga hivyo home. Sasa mimi nikachukua nguo zangu, mimi nikarudisha huko home. Nikamwambia basi twende tumtafute. Tukachukuananga tukiwa wanne, tukaendanga huko kwa mapombe, kuna mahali tulienda tukampata. Mamangu akaniambia mimi nimefanya vizuri kurudi, juu hadi alikuwa anaona yeye alikuwa ananiambia yeye anaona ni kama ni kupasa na pasi. Akaniambia mimi, unaona zile dawa nilikuwa nakwambia ni za HIV, hizo hazikuwa za HIV. Juu mimi kuna dawa zenye nimeenda hosi na nikapewa hizo dawa. Nikamuuliza kwani wewe uko nayo? Akaniambia mi already nishagonjeka hiyo ugonjwa. Akaniambia mi hadi sisikii nikuwa na amani. Wewe chukua watoto wenyu muende mkaange muwatafutiange chakula. Mi nikipata pesa nitakuwa nakuja kuwaona. Nikamwambia hapana, hii ugonjwa hata mtu akigonjeka, ukikunywa dawa ama ukose hauwezi kufa. Akaniambia hapana, hii ugonjwa hadi jina yake bado inakuanga ya aibu. Nikamwambia hapana, wewe usikate tamaa. Akaniambia hapana, we chukua brother zako muende. Na akatufukuzanisha hapo. Sasa sisi tukaenda home, tukalala hiyo siku tulilalanga hivyo. Sasa mi the next day nikaanza kutafuta kazi. But kwenda kutafuta kazi naambiwa bado mimi ni mtoto mdogo, siwezi, hawachukuangi mtu akuwa, hawachukuangi mtu, yani mtu kama hana ID.
Huwezi pewa kazi.
Sasa mimi hizo harakati za kutafuta pesa, za kutafuta nini kazi, kuna mwanamke tulipatananga na yeye.
Kazi.
Huyo mwanamke akaniambianga, nasikianga unatafuta kazi na mimi bado natafutanga msichana wa kazi. Nikamwambia uko na kazi gani? Akaniambia mimi nitakuandika kazi ya nyumba. Nikamuuliza ni ya kwenda kila siku? Akaniambia lakini sitakulipanga kila siku. Nikamwambia ni sawa, haina shida, tuende unionyeshe. Huyo mwanamke akaenda akanionyesha, akaniambia utakuwa ukiosha vyombo na nyumba na unanifulia nguo. Sasa mi nikaanzia kutoa hiyo kazi. But huyo mwanamke alianza kubadilika. Unajua alikuwa anauza pombe hizi za mng'ari. Kuna siku customer alikuwa anakuja, ananiambia nitakufunza kupima hii kitu. Juu nikienda naona ni utakuwa ukiwapimia juu wanajua na huku home. Nikamwambia hapana, mimi siwezi uza hiyo kitu. Akaniambia hapana, nitakufunza na usiwahi ambia mtu yoyote kwa barabara. Sema wewe umeandikwa kazi ya nyumba tu peke yake lakini hauzangi pombe. Nikamwambia ni sawa. Akanifunza kuipima. Huyo mwanamke kuna siku mwanaume alikujanga. Akaniambia yule msichana wako pale amenifurahisha. Akamwambia we enda uongee na yeye hapo. Huyo mwanaume alikujanga hapo, akaniambia mi we msichana yani umenifurahisha. Nikamuuliza juu ya nini? Akaniambia uko na bidii. Nikamwambia ndio, natafuta pesa. Akaniambianga si wache nikupee 500 tuende nilale na wewe. Nikamwambia hapana, mi sitaki pesa. Mimi natoa kazi na ninapata pesa kila siku. Akaniambia hapana, unadhania nikikuongezea hiyo pesa sio kidogo kwako. Utaenda ununue vitu mingi. Utaenda ununue nguo ama viatu. Nikamwambia hapana, mimi sitaki pesa. Karudingi tu kwa huyo mama. Huyo mama akakujanisha na yeye. Akaniambia wewe msichana unakataa pesa na unaona ni pesa zinapatikana, kwani dakika ngapi mmalizane aende zake? Nikamwambia mimi hapana, hizi pesa unanipeanga zimenitosha. Akaniambia basi kama hutaitikia mambo ya huyu mwanaume nitakufuta kazi. Sasa mimi nikaangalianga juu anifute kazi, acha tu niitikie kulala na yeye. Mimi nikalala na yeye. But huyu mwanaume after kulala na yeye alikuwa ameniambia 500. Alinipeanga 200. Nikamuuliza mbona umenipea 200 na mimi hatukuwa tumeajiriana hivyo. Ulikuwa umeniambia utanipea 500. Niambia wewe mimi siwezi kupea 500 juu hadi hujanifurahisha venye nilikuwa nataka. Nikamwambia basi si unipe hizo pesa juu ulikuwa ushaniambilia. Mimi nikakimbia tu kwa huyo mwanamke nikamwambia hebu ona huyo amenipea 200. Akaniambia wewe achana na yeye, atakuja siku nyingine na akuja na pesa mingi tutamkata. Nikamwambia hapana, wewe si ndio umekuja ukanisikiza, si hadi wewe uende umsikize.
Huyo mwanamke alijifanyanga tu ameenda kuongea na yeye, but hakumpeanga pesa huyo mwanaume. Nilionanga wamecheka. Nikasema kumbe huyu mwanamke saa zingine unajua nilikuja kuuzia hao customer wengine walikuwa wananidaradara hivyo, yaani kunishikashika. Nikaona huyu mwanamke mimi ananibeba kama kahaba. Mimi wacha niachane na kazi yake, mimi nirudi home, niende nitafute kazi ingine. Mimi nikamwambia si unipe zile pesa nimekutolea kazi, si unipe juu mimi nataka kwenda kutafuta kazi ingine mahali pengine. Akaniambia hapana, mimi hakuna pesa nakupea, labda utoe huku kazi nikupe ile 100 nakupeanga, unaenda unapika, ama ungojee mwezi iishe nikupe pesa zikiwa zote. Nikamwambia hapana, mimi hii kazi sitaki. Akaniambia basi sikupei pesa zako, enda. Mimi nilimwambianga, unaona vile umekataa kunipea hizo pesa, nitaenda kwa polisi nikustaki unauzanga pombe huku kwa nyumba. Akaniambianga hata ukienda ukistaki nitashikwa leo, kesho niachiliwe na nitakuja kukufanyia kitu mbaya. Sasa mimi nikapiganga hiyo hesabu, nikaonanga wacha tu nisiitikie anifute kazi. Sasa nikaenda nikajaribu kumbembeleza, yaani kumwambia basi wacha niendelee na kazi. Akaniambia mimi hakuna kazi naendelea nayo, na mimi utoke huko na nisiwahi kuona na karibu na mimi juu wewe nimeona ile siku tutakosana utaenda kwa polisi. Nikamwambia si hadi saa hizi bado ukikataa nitaenda kuambia polisi. Akaniambia enda, na unaona nikiachiliwa kesho nitakuja nikufuate na nitakuumiza vibaya. Unaona watoto unawatunza saa hizi hautawahi watunza kwa maisha yako. Nikaona kama nitaenda kwa polisi, acha tu niache ni mimi nirudi home. Huyo mwanamke akakataa na pesa zangu. Mimi nikaenda tu polepole nikijiuliza kenye hao watoto watakula. But kulikuwanga huko home kulikuwa na kiti na kitanda. Nikasema basi wacha nichukue hii kitanda niitie hao watu wa second wakuje wachukue wanunue. Na nikaenda nikawaita kwanza tukauza hiyo kitanda, alitupeanga thao moja. Hiyo thao tukaipangia, tukawaambia hii pesa tutaichunga hadi ile siku nitapata kazi ingine. Sasa mimi naenda kutafuta kazi.
Wakati huo mama yako hapatikani kabisa.
Alikuwa anakuja saa zingine, lakini sio kila siku. Sasa kuna siku ilifikanga, kuna mwanamke alikuja kuwa amekimbia mbio kwetu. Nikamuuliza ni nini? Kaniambia mmekaa hapa na mume wenu ameanguka na huko kwa barabara, akuwa mlevi na anaonekana amegongwa. Nikamuuliza ako wapi? Akaniambia sikuje si uende umchukue uache kuniuliza ako wapi. Nikamwambia basi twende unionyeshe. Sasa tukakimbiana naye hapo mbio, tukaenda tukampata. Yaani tulipatanga tu watu wakiwa wamesimama na yaani wamemwangalia tu, hawamfanyii kitu.
Unamwangalia.
Sasa nikauliza mbona hamchukui? Akasema sisi hatuwezi chukua mtu mlevi, alikuwa kwa raha zake ndio unaona ameanguka na amenyesha damu hivi. Nikamwambia basi msaidie kumbeba. Akaniambia mimi siwezi kusaidia, yaani karibu watu wote waliendanga. Sasa tulibakianga, kuna wanaume wawili walikuanga hapo. Akaniambia sasa hadi mama yako tukimchukua tutampeleka wapi? Nikamwambia we tumchukue tumpeleke hosi. Akaniambia ni hosi gani itaenda kumchukua? Nikamwambia wacha tuombe lift, hata kama ni mwanaume tu yoyote wa gari tumpeleke. Sasa kuna hutu gari tudogo, kuna kagari kalikuwa kanapita hapo, wakasimamisha. Nikamuomba sana, nikamwambia bebe huyu mamangu umpeleke hosi, niende nichukue vitu zake nikuletee. Akaniambia we hapana, mi huyu mamako siwezi mbeba, yani atanipakia gari uchafu. Lakini kuna mwanaume alisikianga akiwa hapo, akasema sasa atampaka uchafu juu muokoe huyu mama, na labda hao watoto wote wamwangalia hapo, labda ndio tegemeo yao. Au kuna mama alikuanga hapo, akasema huyu mama hata asaidiangi watoto wake, watoto wake wanashindanga tu huku wakiombaomba.
Nikamwambia hapana, mamangu ananisaidianga hata kama sio sana. Huyo mwanaume akasemanga enda umchukulie vitu zake na mimi nikupelekee hosi, na nimempeleka hosi inaitwa Referral. Ukuje uende uchukue ID zake, yani vitu zake na hadi manguo. Mimi nikakimbianga home nikaenda kuchukua ID zake. But kwenda akasema sasa hadi nikienda ni juu nitaenda kuambiwa niambiwe nitoe pesa za bill, yani pesa za kumtengeneza. Mimi nikasema mimi siendi. Lakini kitu kingine ikaniambia wewe enda, lakini nikaona mimi sitaenda juu wakienda huko, nikienda huko bado wataanza kunipea stress. Sasa mimi nikaona wacha niache juu ameniambia ile hosi amempeleka labda ataenda kutengenezwa apone. Lakini huyo baba alikuja akaniambia mamako amepelekwa referral na amepelekwa mochari. Nikamwambia kumbe alikuwa ashamwaga damu sana. Akaniambia eh, hakuwa damu yake ilikuwa imeisha kwa mwili. Nikamwambia ni sawa, wachana na yeye, nitaenda kumwangalia. Huyo mwanaume akaendanga na mimi nikasimama tu.
Alikuja kwenyu?
Alikuja kwetu juu alikuwa anatujua. Akaendanga, mimi nikaachwa nilikuwa nimesimama hapo. Nikajiuliza sasa niende nimuone ama nikae. Lakini kitu ilikuwa inaniambia wewe wachana na yeye juu hadi ukienda huko ni stress tu. Uangalie watoto, uangalie mama yako, ni nani utaangalia. Nikaona tu acha mimi niachane na yeye, mi nitafutiange watoto. Sasa mimi nikaenda tukakaa hapo siku ya kwanza, tukakaa tu siku moja. Hii siku ingine landlord akakuja, akatuuliza kwa wapi mama yako? Nikamwambia mamangu asha pass. Akaniambia ati ashakufa. Akaniambia hadi amefanya vizuri juu nilikuwa nafunga hizi nyumba anakuja anavunja. Na
Wewe ni landlord sasa?
nikamwambia si unaomba hivyo? Akaniambia hapana. Hiyo mama yako nilikuwa nafunga nyumba anakuja anavunja. Hadi wababa wa kijiji wamechokeshwa na yeye. Nikamwambia sasa unataka tufanyaje? Akaniambia nyinyi chukueni vitu zenyu zote na hakuna kenye nitaguza yenyu ya nyumba. Nitawaachia zenyu zote muende nazo. Nikamwambia hapana, nitakutafutia pesa. Akaniambia hapana, we chukua watoto wenyu muende na wao. Sasa mimi nikawachukuanga. Nikamwambia tuwekee vitu hapo nje tuende tutafute kwenye tutakaa. Sasa kuna mama alikuanga hapo neighbor, nikamwambia kuna mahali unaweza enda uniongelelee tupate nyumba, nikienda kazi nilikuwa nikimtafutia. Akaniambia kuna nyumba najua lakini haina stima, yaani hayuko mahali pazuri. Nikamwambia iko sawa juu saa hizi tunataka tu mahali kwa kukaa. Akaniambia tuende nikuonyeshe. Akaenda akanionyesha. Sisi tukaenda tukaweka vitu zetu huko. Sasa nikaenda tu kwa huyo mtu bado wa second, nikaenda nikamuita nikamwambia kuna kiti iko hapa nataka kuiuza. Akaniambianga hii tunachukua na 500. Nikamwambia haina shida, wewe chukua. Mimi akanipea pesa nikapea huyo mtu wa huko 300 na mimi nikabakia na 200. Sasa mimi tukakaanga hapo basi, hizo harakati za kukaa tena, kuna mwanaume tulipatananga na yeye akaniambia, wewe msichana, mimi nimeona ile maisha unapitia, mimi kama tunaweza kaanisha juu wewe sio mtu wa raha. Nikamwambia hapana, niache watoto wetu wapi?
Na wakati huo ulikuwa umeshaelezea ndugu zako kwamba mama yao ameaga?
Tukiitwa walikuanga hapo wote. Kwa hivyo walikuwa wanajua.
Na mbona ukuenda ukaambia babu nyumbani?
Sikuwa na namba yao na alikuwa anaishingi Murang'a. Sasa hadi mimi yani sikuwahi na namba yoyote, na kwa tu na namba ya auntie yangu moja.
Na mbona hukuwahi mwambia?
Auntie yangu alijuanga. Kaniambia nyinyi tafuteni venye mtakaa. Kamwambia basi si uchukue sister zangu wawili na si tubakie mimi na brother yangu juu unajua sisi ni wakubwa tutaweza ng'ang'ana. Kaniambia mimi bwana wangu hawezi itikia, hawezi sikia tuwachukue. Kaniambia hapana, siwe, nikamwambia ende uongee na yeye labda anaweza itikia.
So walimwacha hivyo kwa mochari
Kaniambia si tulimwachanga hivyo hata wa leo hajawahi.
mpaka saa hii hajawahi chukuliwa. Na sasa hivi mnakaa wapi?
Kwa sasa hivi tunakaa kwa mahali kwa ka street ka fulani kwa kabanda hapo.
Na mnafanya nini ndio ulishe watoto wako?
Unafanya nini ndio mrudishe watoto wenu?
Sisi tunaendanga, unaona huku saa zingine tunaendanga kama mahali Githurai, tunaenda tukiambia, yani tuseme kama ni wewe tumepatana na wewe, tunakwambia sister, situpea hata kama ni kakitu kadogo kakukula. Kuna mwingine huwa anasikia huruma anatupea, ama saa zingine mtu anatutusi.
So sasa hivi hiyo ndio maisha mna survive.
Sasa hiyo ndio ile maisha huwa tunasurvive hadi wa leo.
So labda kama babako ataweza kukuona, unaweza babu yako unaweza mwambia nini jambo la mwisho?
Mi kama kuka yangu ananiona, naweza taka kumwambia kwa saizi mi niko na watoto wote, ni mi nawaangalia, mahali tunakaa sio mahali pazuri, juu hadi mtoto wangu bado anakuwa mgonjwa. Nina kahawa nikaambia huyu mtoto anataka kuongezewa damu. Kaambia huyu mtoto kuna mahali anaweza enda sema kuwa mkubwa amke mahali sio pazuri agongwe na yeye. Sasa waliniambia huyu mtoto anafaa kuongezewa damu, ama nimbaie matunda mingi akuwa akikula.
Na babu yako unaweza mwambia nini kuhusu kifo cha mama yako? Najua labda walijua mama yako aliaga.
Hawakujua.
Sasa unaweza waelezea nini?
Mi naweza ambia kukaangu, mamangu niliambiwa amepelekwa referral, but sikujua ni referral gani. Na sisi akatuachanga, saizi huwa tunaishi kwa street na watu wetu.
So umesema uliambiwa alipelekwa referral, upeleke nguo, ilikuwa referral gani?
Ni huyo mi sikutaka kufuatilia hiyo story, niliambiwangu enda referral, lakini mi nilikuwa najua tu referral moja hiyo karibu na hapo kwetu, but kwenda yani nilijaribu tu kwenda hapo, akaniambia hapana, hakuna mtu amekuja hapa kama huyo. Sasa mimi nikaachananga na hizo story, nikaambiwa referral ni mingi, kuna Kiambu na kuna sijui ni Ruiru hizo.
Na mbona hujai uliza au ulisema ulikuwa unajua huyo mtu alimpeleka?
Nilikuwa namjua.
Mbona hukuwahi muuliza alimwacha wapi?
Sasa huwa saa nyingine huwa natamani, lakini najiulizanga sasa tuseme saa hizi nijue ako mahali fulani. Sasa hadi nikienda kumwangalia hakuna mahali naweza mchukua nimpeleke ati ama tuende tumzike jua sina.
Na kwao
Mi kwa hajawahi nionyesha,
kwa kina mama hujui kwenye kwa kina mama yenu?
mi amenielea tu mahali pamoja tu Kamae, na hakuna mahali pengine mi najua.
Hujai kuona babu yako?
Na hata sijai muona hivi, simjui.
Mambo magumu kweli. So jambo la mwisho ambalo ungeambia watazamaji, labda ungependa usaidiwe kivipi?
Mi naweza penda wanisaidie juu kuna huyo mtoto anataka kupelekwa hosi aongezewe damu, au watoto wetu waishi mahali pazuri, wanataka mahali tu kwa kukaa, chakula. Naweza taka wanirentie nyumba na huyo mtoto wangu apelekwe hosi na hao wengine waendelee na masomo.
Sawa, shukran sana Wangari. Tutaongelesha watazamaji waone lile la kufanya. To my viewers, this is such a painful story, very painful story, and it's very complicated. Remember, this is a girl who doesn't know her extended family, a girl that needs her help but doesn't understand her background. So it means it's me and you who is her family. So she'll be calling for your support. And unfortunately, she doesn't have a contact on how you can reach her. So if there will be anyone who will be touched, feel touched and will wish to support her in any way, you can still go to my social handles, drop a comment or a request. We'll be in touch and we'll find out on how we can support her. Till next time, I'm your host, Jael Msumba. And remember, all my social handles are Jael Msumba. Apart from Facebook, where I call myself Lovins Jael. Go search, communicate with me, and definitely we'll see how we can support Wangari. So I wish you all the best. Till next time, bye-bye.